Msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania, Zuchu ametangaza ujio wa Zuchu Masterclass 2026 lenye lengo la kukuza vipaji na kuendeleza tasnia ya burudani. Kupitia ujumbe wake, Zuchu amesema mradi huo utalenga kuwainua vijana katika kada mbalimbali ikiwemo wanamuziki, mameneja, dancers na ma-DJ, akitumia uzoefu wake aliyopata katika safari yake ya muziki. Na Zuchu ameeleza kuwa maandalizi ya jambo hilo yalichukua muda mrefu kutokana na kujifunza kwake kwa vitendo. Mbali na hivyo pia Zuchu amezungumza na waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa Zuchu Imbeju Masterclass na amewapa moyo vijana wenye talent kubwa, huku akiwahakikishia vijana kuwa muziki una hela sana. Zuchu amesema show yake ya kwanza kama msanii alikuwa na wimbo mmoja tu na alilipwa milioni 5, jambo ambalo lilimshangaza sana kwa jinsi ambavyo yeye hakuwa anafahamika zaidi, lakini alijikuta akipokea hicho kiasi kikubwa cha fedha, jambo ambalo limezidi kutengeneza brand yake mpaka hivi sasa. Lakini msanii huyo ameweka wazi kuwa kabla ya kutambulishwa rasmi WCB alipitia msoto mkubwa sana bench na alipitia stage zote za kukata tamaa, lakini mpaka sasa ambavyo bosi wake na ambaye pia ni mume wake Diamond Platnumz huwa anamwambia jinsi gani alimtesa kipindi hicho. Zuchu amesema alipitia msoto huo na kuona ni mateso kwa sababu hakuandaliwa kabla kuhusu kuwa na msanii. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho alikizungumza kupitia mkutano huu ambao ameufanya tarehe 19 mwezi Mei mwaka 2026, na haya ndiyo ambayo aliyazungumza.
I think kama ingekuwa ni mimi enzi hizo, moja katika wasanii ambao Wasafi wamepoteza muda sana, nimekaa muda mrefu sana. You know, now that boss ni mume wangu, na kila siku namtazama wewe ulinisumbua. Lakini mimi ni moja kati ya wasanii ambao nilikaa muda mrefu sana benchi kusubiria wakati wangu kutoka. Nilikata tamaa, yani nilipitia stage zote za ukataji tamaa. Yote hii ni kwa sababu sikuwa na maandalizi. Na changamoto kubwa tulionayo nchini kwetu, wengi wao waliotutangulia hawatupi madini na siri ya kuwa kama wao. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao watatangazwa hapo baadaye, tumeona hili linafaa kufanyika kwa ajili ya kuwasaidia vijana walio wengi kupunguza muda wa kujiandaa na tasnia kwa ujumla. Kwa nategemea kwa wito wenu nategemea mtaitikia wito kwa ukubwa sana, na nategemea mtakuja kwa wingi sana.
Yes, huyu ni Zuchu, lakini kumbukwe kwamba Zuchu alisainiwa pale WCB mwaka 2020 na alikuwa ameachia wimbo wake unaitwa Wana, mmoja ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana wakati yuko pale, na mpaka hivi sasa akimzungumza Zuchu ni mmoja ya wasanii ambao wana numbers nyingi sana in terms of digital platform mbalimbali, na Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike Afrika wenye views wengi, na Zuchu anashika nafasi ya kwanza kwa wasanii wa kike kutoka Afrika wenye views zaidi ya bilioni 1 katika mtandao wa YouTube kwenye top 3. Yeye ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki mwenye zaidi ya views bilioni 1.16. Nafasi ya kwanza anaishikilia na Tyla kutoka Afrika Kusini, ana views bilioni 2.5. Ayra Starr kutoka nchini Nigeria ana views bilioni 1.4. Zuchu anashika nafasi ya tatu akiwa na views bilioni 1.16.